Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo nipata nafasi sasa ya kuangalia hii movie ya kibabe kutoka katika ulimwengu wa Lion King inayoitwa Mufasa. Na vile vile pia nilifanikiwa kuiangalia movie na mmoja wa washikaji ambao naokubali sana katika kuvunja vunja movie mbalimbali hapa Korea. Na naweza kusema yani tulionjoy movie na tulifikia conclusion ya aina moja. Umeona mpaka hapo. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, movie yetu ya mwaka 2024 ambayo inahusu Mufasa, umeona tukicompare na movie ya 2019, movie gani ilikuwa bora? Sasa hili swali ni swali moja ambalo ni gumu kidogo, yaani ukiwauliza tofauti kuna uwezekano mkubwa kupata majibu tofauti. Umeona? Ila kitu sasa naweza kusema sasa ile movie mwaka 2019 naweza kusema yani ilikuwa na muziki bora zaidi, umeona, kuliko hii movie, umeona, ya mwaka 2024. Ile naweza kusema sasa kwa upande wa story, yani nahisi yani movie mwaka 2024 ilikuwa iko deep zaidi, yani tukicompare na ile movie ya mwaka 2019. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia yani umeona kwa washikaji ambao labda wanazungumza lugha ya Kiswahili, hii movie wataienjoy vizuri zaidi, umeona, kwa sababu iliingia deep katika mambo fulani ya spiritual, yani umeona. Vile vile pia ni kwa washikaji ambao wanaupenda ulimwengu wa Lion King, umeona hii movie ya Mufasa iliingia deep, yani kumjua Mufasa ni nani, umeona, nani alikozaliwa, alikotoka na jinsi gani aliofanikiwa kuutengeneza ufalme wake, umeona, ufalme wa Misimba, yani ufalme wa Masimba, yani umeona mpaka hapo. Na vile vile pia ni katika ile movie ya mwaka 2019 au animation ya mwaka 1994 tulikuwa hatujui sasa, umeona, huu ufalme wa Mufasa ulikuwa unaitwa jina gani. Ila katika movie yetu sasa tulifanikiwa kujua kwamba okay, ufalme sasa unaitwa jina fulani, umeona mpaka hapa. Na vile vile pia tulifanikiwa kupata background story, umeona, ya Sarabi, yani Sarabi kama Sarabi ambaye alikuwa ni mke wa Mufasa, umeona, katika ulimwengu wa Lion King. Na vile vile pia tulipata nafasi, umeona, ya kujua story nzima ya Scar, yani Scar katoka wapi, umeona, kwa nini sasa alikuwa na lile kovu ambalo tumeliona katika jicho lake, umeona, kwa sababu Scar kama Scar ni neno la mashenzini hili, na kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili Scar kama Scar inamaanisha kovu, yani umeona mpaka hapo. Kwa humu ndani sasa, ingawa jina ni Mufasa za Lion King, ila kwa ujumla ilikuwa ni story ya Mufasa pamoja na Scar, umeona mpaka hapo. Na vile vile kama tunakumbuka sasa katika movie ya The Lion King ile ya mwaka 2019 na vile vile pia animation ya mwaka 1994, umeona Scar pamoja na Mufasa walikuwa kama mtu na kaka yake, umeona. Na vile vile tutambue kitu kimoja, Scar pamoja na Mufasa walikuwa ni kama kaka fulani wa kufikia, umeona mpaka hapo. Ila katika movie yetu sasa ya mwaka 2024 iliingia deep, yani concept ya ukaka ilitoka sehemu gani, umeona. Na vile vile pia tulipoona katika movie ya 2019 tuliona yani Scar kama Scar yani alikuwa akimchukia sana Simba pamoja na Mufasa, umeona mpaka hapo. Kwa katika movie yetu sasa iliingia deep, yani kujua nini chanzo hasa yani ambacho kilisababisha Scar, umeona, pamoja na Simba, yani umeona, au yani Scar pamoja na Mufasa waanze kuchukiana, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia iliingia deep yani kujua story ya Rafiki, umeona. Na kwa washikaji ambao wameangalia movie mwaka 2019 au animation mwaka 1994, tunafahamu kwamba Rafiki kama Rafiki alikuwa ni kama mshauri mkuu, umeona, wa ufalme wa nchi ya Simba hii, umeona. Vile vile pia alikuwa ni kama shaman, yani shaman ikimaanisha kama mganga fulani wa kienyeji au mshauri wa mambo fulani ya kiroho, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia story yake pia yani ilikuwa iko deep, yani ilikuwa iko deep, yani naweza kusema yani moja ya pati tamu kabisa katika movie yetu ya Mufasa ilikuwa ni Rafiki yani. Na vile vile pia Rafiki kama Rafiki alianza kuingizia mambo fulani ya lugha ya Kiswahili yani, umeona. Kwa ujumla ni movie ilikuwa iko tamu. Na vile vile pia yani tulipata uwanja mpana zaidi yani wa Serengeti kama Serengeti yani, umeona mpaka hapo. Yani sehemu za baridi, sehemu za jangwa. Yani in short naweza kusema movie binafsi nilienjoy yani. Ni bonge moja la movie. Na vile vile pia yani waandishi wa hii movie yani walijaribu yani kuitanua story nzima ya movie ya Mufasa. Yani mundani sasa tukiachana na beef ilikuwepo kati ya Scar pamoja na Mufasa, umeona kuna aina fulani ya simba pia watakuwepo. Wa simba ni simba fulani hivi ambao wana muonekano wa ngozi fulani nyeupe, umeona, anaweza kawa zeruzeru, I don't know, umeona. Ile vile vile pia ni Simba yani in short yani elementi zao zilikuwa elementi fulani hivi za kibabe ambazo binafsi yani nilizikubali yani, kwa sababu hivi yani kitu sikutegemea yani katika movie ya ufalme, umeona, au movie ya Mufasa yani, umeona. Na vile vile kama nilivyosema yani issue pekee ambayo ilikuwa ni ya chini kabisa ambayo ilikuwa ni let down ilikuwa ni muziki, umeona. Katika muziki yote ambayo nimeiona hapa, yani in short muziki yote Ni muziki ambayo unaweza ukaisahau yani. Yaani tofauti na ile muziki ambayo tumeisikia katika movie ya Lion King ya mwaka 2019 na vile vile pia movie ya Lion King ya animation ya mwaka 1994. Umeona ile muziki ya humu ni muziki ambayo utaisahau. Umeona mpaka hapa. Yaani muziki, naweza kusema muziki mmoja ndio ulikuwa muziki mmoja, yani muziki mmoja ndio ulikuwa muziki mtamu yani. Muziki fulani ambao nani huyu Mufasa alikuwa akiimba na mke wake anaitwa Sarabi. Kwangu mimi ule ndio ulikuwa muziki mtamu. Bila muziki mingine yote ni muziki ambayo yani inasahaulika, yani ni hakuna kipya yani, umeona. Ila kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh, na vile vile pia kama nilivyosema watu tofauti pia watakuwa na opinion tofauti kuhusu hii movie yani. Kuna watu ambao wataipenda, kuna watu ambao wataichukia, umeona. Ila vile vile pia ni kama sijaingia deep zaidi katika kufanya breakdown, umeona, ya hii movie ya Mufasa the Lion King, usiku wa leo au kesho nitafanya breakdown ya movie ya kwanza kabisa ya Lion King. So humu ndani sasa tutapata story nzima kuhusu Simba. Umeona mpaka ambayo Simba sasa ni mtoto nani? Mtoto wa Mufasa. Umeona, kwa washikaji ambao labda wameisahau hii movie, nitajaribu kuingia deep na kuelezea element fulani fulani. Umeona. Na baada ya hapo pia nikishamaliza kureview movie ya kwanza kabisa ya Lion King ya mwaka 2019, baada ya hapo ndo tutaendelea tena na movie ya Mufasa, na baada ya hapo tutarudi tena katika TV show yetu ya From. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya Ulimwengu wa Vibandaumiza, stay tuned.